Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kukutana pamoja nawe Jumamosi hii njema tunapoenda kutafuta uso wa Mungu, na katika kumtumikia kwetu tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye neema ambaye ametujalia nafasi ya kukutana pamoja katika siku hii ya leo. Na kabla sijaweza kusoma ule ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu, ningependa nikutie moyo wewe ndugu yangu ambaye unapita kwenye majaribu mbalimbali, ya kwamba yuko Yesu ambaye yuko tayari kukusaidia katika majaribu hayo. Inawezekana ni majaribu ambayo yamekutatiza na kukuweka katika wakati mgumu sana, lakini Mungu wetu anakujali. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii, kwa kuwa huruma zake ni mpya kila siku asubuhi. Hata Jumamosi ya leo huruma zake ni mpya mno. Hivyo napenda nikakuletea ujumbe huu wa kinabii, alafu mwishoni kabisa tutaenda kuomba nawe. Ikiwa ndio mwanzo unaanza kunisikiliza, andaa maombi yako na unaweza ukanishirikisha, halafu tutaenda kuomba nawe. Msikilizaji wangu, napenda nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nitasoma ujumbe huu alafu nitaenda kumshukuru Mungu na kusema maneno ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10, maandiko matakatifu yanasema: kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye aliyeshinda apate kukifungua kile kitabu. Yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha enzi, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu ninasogea madhabahuni pako, e Bwana. Ninaomba neema yako Mungu ninapoenda kusema ujumbe wako huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu katika siku njema hii ya leo. Baba, ninaomba ukamhudumie mtu mmoja mmoja. Baba, ninaomba ukamhudumie ndugu yangu huyu ambaye anaenda kusikia ujumbe huu. Baba, ninaomba usimpite. Tufungue Mungu fahamu zetu tukaweze kuelewa na ujumbe huu. Nami ninaomba mapenzi yako yakapate kutimizwa. Mapenzi yako yakatimizwa kwa kila msikilizaji ambaye anaenda kusikia ujumbe huu katika siku njema hii ya leo, Jumamosi hii njema ambayo Baba umeifanya kwa ajili yetu. E Bwana, ninaomba ukajitwalie utukufu na mapenzi yako Mungu yakapate kutimizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, nataka niseme maneno machache ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya ujumbe huu wa kinabii ambao nimeusoma. Unapozungumza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, maneno haya ambayo tumeyasoma ni maneno ambayo Yohana Mtakatifu mwenyewe anayasema. Ni ufunuo ambao alipewa na Bwana Yesu kwa habari za mambo ambazo zilikuwa zimegawanyika katika nyakati mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kizima utakutana na habari za mambo ya zamani sana, lakini pia utakutana na mambo ya mwisho kabisa wa dunia. Kitabu hiki cha Ufunuo ni kitabu cha mwisho katika vitabu vyote kwenye Biblia. Ni kitabu kinachodhihirisha mwisho wa mambo mengi. Katika kitabu cha Mwanzo unaweza ukaona mwanzo wa mambo mengi ukidhihirishwa katika kitabu cha Mwanzo. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo unaweza ukaona mwisho wa mambo mengi ukidhihirishwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Tunamwona katika kitabu cha Mwanzo Adamu wa kwanza, mtu wa kwanza, Adam na Eva, wakizaliwa na kutenda dhambi na kuingia katika hukumu. Lakini katika kitabu cha Ufunuo tunamwona Adamu wa mwisho, Yesu Kristo, aliyekufa na kutukomboa wanadamu kutoka katika dhambi. Katika kitabu cha Mwanzo tunaiona bustani ya Edeni ikidhihirishwa katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Ufunuo tunauona mji mpya, Yerusalemu mpya, kama bustani mpya ya Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo tunamwona Adam na Eva kama bwana na bibi harusi. Katika kitabu cha Ufunuo tunamwona Kristo kama bwana harusi na kanisa kama bibi harusi. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinadhihirisha mambo mengi ambayo yanadhihirika katika mwisho wa mambo katika ulimwengu huu. Na ndipo Mtume Yohana anatufunulia kwa habari ya kitabu ambacho alikiona katikati ya kiti cha enzi. Alikiona kitabu kikifunuliwa, kitabu ambacho anasema kwamba kilikuwa kimetiwa muhuri saba, kilikuwa kimeandikwa ndani na nje, na hakuweza kuona mtu ambaye aliweza kukifungua kile kitabu kwa sababu mihuri yake ilikuwa imefungwa. Lakini malaika mmoja akamwambia kwamba usilie, yuko Simba wa Yuda, wa shina la Daudi, yeye ambaye alishinda aweze kukifungua kitabu kile na zile muhuri ambazo zilikuwa zimepigwa kwenye kile kitabu. Ndipo anaposema kwamba akamwona mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, akaweza kukifungua kitabu kile. Mtume Yohana anadhihirisha kwamba Bwana Yesu alipokitwaa kile kitabu, wale wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo Yesu Kristo, kila mmoja wao akiwa na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Wakaanza kuimba, wakaanza kuimba, wakaanza kuimba ya kwamba wewe Yesu ndiye unaweza kustahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Huu ndio ujumbe ambao ninataka niseme nawe wewe msikilizaji wangu ambao unanisikiliza. Yesu Kristo alimnunulia Mungu kwa damu yake, alimnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Aliwanunua wa Makonde, aliwanunua Wasukuma, aliwanunua Makua, aliwanunua Wabondei, aliwanunua Wagogo, aliwanunua Waha, aliwanunua Wamanyema, aliwanunua watu wa kila kabila chini ya dunia. Aliwanunua watu wa kila taifa. Alitununua Watanzania, aliwanunua watu wa Afrika Kusini, aliwanunua Marekani, aliwanunua watu wa Asia, alinunua watu wa mataifa yote. Kwa damu yake Yesu Kristo alitununua. Maandiko yanasema kwamba damu ya Yesu ni damu ya thamani ambayo thamani yake haiwezi kalinganishwa na kitu chochote hapa duniani. Haiwezi kalinganishwa na fedha, haiwezi ikalinganishwa na dhahabu, haiwezi ikalinganishwa na madini ya wayo yote ambayo unayafahamu ya thamani hapa duniani. Unajua wanadamu wengi sana, au sisi wa Tanzania tunafahamu madini machache sana ambayo ni ya thamani. Lakini msikilizaji wangu, yako madini ambayo ni ya thamani kuliko fedha. Yako madini ni ya thamani kuliko dhahabu. Yako madini ya thamani. Maandiko yanasema Bwana Yesu ametununua kwa damu ya thamani, ambayo thamani yake haiwezi ikalingana na fedha wala dhahabu wala madini wala kitu chochote kile ambacho unakifahamu ni cha thamani. Damu ya Yesu imeninunua mimi. Damu ya Yesu imekununua wewe unayenisikiliza muda huu. Damu ya Yesu imekununua. Ni uhiari wako kutaka kukubali ya kwamba damu hii imekununua. Kama hutaki, hakuna namna ambavyo tunaweza tukakulazimisha. Lakini damu ya Yesu imenunua watu wote, wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila taifa, wa kila jamaa. Damu ya Yesu imewanunua. Na imewanunua kwa ajili ya nini? Imewanunua na kuwafanya kuwa wafalme na makuhani wa Mungu wetu, waweze kumiliki juu ya nchi. Wafalme siku zote wanatawala juu ya nchi. Makuhani ni watu ambao wamejitoa kuomba kwa ajili ya watu wengine. Hizi ni huduma mbili ambazo Mungu ameweka ndani ya watu ambao amewaokoa kwa damu yake ya thamani. Hata mahali pengine maandiko yanasema kwamba tumemshinda shetani kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda ambalo tuko nalo. Tumemshinda shetani. Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu ya thamani sana ambayo msikilizaji wangu unaweza ukaitumia katika eneo lolote la maisha yako kushindana na yule mwovu. Unaweza ukaitumia kazini kwako, ukanyunyiza damu ya Yesu mahali popote ambapo adui amekuonea kwenye eneo lako la kazi, kwenye biashara yako, kwenye mifugo yako, kwenye mashamba yako, kwenye eneo lolote la maisha yako, unaweza ukanyunyiza damu ya Yesu Kristo ikakupa ushindi dhidi ya adui, ikakupa ushindi, maana damu ya Yesu ndiyo iliyotununua pale msalabani. Jumamosi ya leo ninapenda nikutie moyo ndugu yangu ambaye hukuwahi kuitumia damu ya Yesu ipasavyo. Hebu itumie damu ya Yesu leo. Itumie damu ya Yesu leo, ukaone jinsi ambavyo inaweza kukushindia, ukaone jinsi ambavyo inaweza kukupa ushindi kwenye eneo lolote lile la maisha yako. Itumie damu ya Yesu, wala usisite. Itumie damu ya Yesu leo, ukaone jinsi ambavyo inaweza kukushindia. Damu ya Yesu ni damu ya thamani sana. Hata mahali pengine maandiko yanasema kwamba miili yetu imenunuliwa kwa damu ya thamani mno. Hivyo tumtukuze Mungu katika miili yetu. Miili yetu ni nyumba ya Mungu. Hatupaswi kuitumia hovyo hovyo, hatuipaswi kuichafua, maana imenunuliwa kwa damu ya thamani. Na kama imenunuliwa kwa damu ya thamani, maandiko yanatushauri kwamba tumtukuze Mungu katika miili yetu, na si kwa ajili ya zinaa na mambo mengine. Tumtukuze Mungu katika miili yetu. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Yesu ametununua kwa damu ya thamani. Ni vizuri ukajifunza kuitumia damu ya Yesu ukaweze kukua, ikakushindie. Itumie damu ya Yesu ikaweze kukushindia. Itumie damu ya Yesu utaweza kushinda. Ningependa kuomba kwa ajili yako ambao unasikia kwamba unatamani damu ya Yesu ikakushindia katika eneo lolote lile. Unatamani damu ya Yesu ikakushindia kwenye eneo lolote lile la maisha yako. Mimi ningependa kuomba kwa ajili yako. Ningependa kuomba kwa ajili yako. Yamkini unataka damu ya Yesu ikakushindie kwenye ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda mrefu. Yamkini unatamani damu ya Yesu ikakushindie katika pepo wachafu ambao wamekusumbua kwa muda mrefu. Yamkini unatamani damu ya Yesu ikakushindia kwenye eneo lolote lile. Damu hii ambayo imetununua sisi sote, watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Ningependa kuitumia damu hii kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu tulia nikaombe kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi. Sante Baba yangu kwa sababu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo, uliyemtoa akachinjwa, akamwaga damu yake ya thamani ambayo imetununua watu wote wa kila taifa, wa kila jamaa, wa kila lugha, wa kila kabila chini ya mbingu, nasi tumekuwa wako, tumekuwa wafalme na makuhani, ili Mungu tukaweze kumiliki juu ya nchi.
Baba, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa dhaifu na anataka damu yako Yesu ikampe ushindi. Maana kwa damu ya Yesu tumemshinda shetani na kwa neno lile la ushuhuda ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Basi nami ninaomba siku njema hii ya leo Baba, ukampe kushinda msikilizaji wangu huyu, ukampe kushinda e Bwana, mpe kushinda kwenye biashara yake. Ninanyunyiza damu yako Yesu kwenye biashara yake e Mungu. Ninanyunyiza damu yako Yesu juu ya biashara yake e Bwana. Ninaomba ukampe kushinda. Mpe kushinda Mungu dhidi ya biashara yake. Mpe kushinda dhidi ya mifugo yake. Mpe kushinda katika eneo lake la kazi. Mpe kushinda Mungu mtaani kwake. Mpe kushinda dhidi ya pepo wachafu, majini na kila aina ya uchawi. Mpe kushinda Yehova. Mpe kushinda Bwana Yesu. Mpe kushinda e Bwana dhidi ya udhaifu wowote, katika ugonjwa wote, katika adha yote, katika udhaifu wote katika mwili wake, kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye mfumo wowote wa mwili wake. Baba, ninaomba ukampe kushinda katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu yako Yesu juu ya maeneo hayo yote. Bwana, ninaomba uponyaji wako. Ninaomba ushindi dhidi yake e Bwana. Ninaomba ushindi e Mungu, ukampe kushinda katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukampe kushinda katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba ukampe kushinda kwa ajili ya utukufu wako. Ninamfunika kwa damu yako Yesu. Baba, ninaomba damu yako Yesu ikanene mema. Ninamfunika kwa damu yako Yesu. Ninaomba damu yako Yesu ikanene mema juu ya mwili wake e Bwana. Ikanene mema juu ya kila eneo ambalo anatamani kuona ushindi kwa damu yako Yesu. Maana kwa damu yako Yesu tumemshinda yule adui, na wewe Yesu ulioko ndani yetu ni mkuu kuliko yule adui. Unatupa kushinda kwa sababu wewe umo ndani yetu. Basi ninamwombea e Bwana, ukamstahimilishe, ukampe neema kustahimili na kuendelea kukua kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Msikilizaji wangu, ninakuomba anza kufanya mazoezi. Nyunyiza damu ya Yesu eneo lolote ambalo unataka uone ushindi. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kuomba nami, basi usisite kuniambia kupitia namba 0758443873, 0758443873 au 0786969273. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru, na kutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mungu aliye hai akubariki.